Katika sekta ya elimu ni kwamba mgomo wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vikuu KUPPET umeingia siku ya nne hii leo, huku walimu katika kaunti ya Garissa wakiandamana kupaza sauti zao kwa serikali kusikiza matakwa yao. Walimu hao walidai kuwa serikali inafaa kuwapa marupurupu ya kufanya kazi katika sehemu hatari na pia kuwapa bima ya fedha ya afya. Hii hapa ni taarifa kamili.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vikuu KUPPET kimeendeleza mgomo wao katika kaunti ya Garissa, hii ikiidhinisha siku ya nne wa mgomo huo. Walimu hao wakiongozwa na katibu wa KUPPET katika kaunti ya Garissa walidai kuwa ukosefu wa usalama unawaathiri na wanataka marupurupu ya kufanya kazi katika maeneo ya hatari.
Huu mgomo unatuhusu sisi kwa sababu sisi ndio wahusika. Insecurity huku inatusumbua zaidi, na tunataka serikali to consider giving us a security allowance. KUPPET power. KUPPET power.
Walimu hao walisimamia kauli yao ya kulenga agizo la mahakama kusimamisha mgomo huo, wakisema kuwa wataendelea na mgomo huo hadi wakati katibu mkuu Titus Akelo atawapa mwelekezo wa kurudi kazini.
We are being told that there is a court order that is stopping us from going on with our strike. This court order is supposed to be served to the one Titus Maurice Akelo Misori, who will read, interpret it for us and give us direction. For now, we are still go on because our president himself is known not to obey court orders.
Pia walilalamika kutokuwepo kwa wataalamu wa masomo katika kaunti hiyo, wakisema kuwa wanahitaji kutafuta usaidizi wao katika kaunti za mbali. Waliongezea kuwa kucheleweshwa kwa mishahara yao na tume ya TSC imehadhiri maisha yao, kwani wanashindwa kujimudu kimaisha.
Consultants ambao wanapasa kuwa hapa Garissa wanapatikana Mombasa na Nairobi. Kwa hivyo consultation ya experts in Garissa is not there. Walimu wanahangaika sana. Mwalimu mshahara haujafika, kama saa hii TSC haijalipa, mwalimu akuwe mgonjwa, ataweza kusafiri namna gani kwenda Nairobi ati anaenda kutafuta expert?
Baadhi ya wazazi wametoa maoni yao kuhusiana na mgomo huu, wengine wakiunga walimu mkono, huku wengine wakitaka watoto wao kurejea shuleni haraka iwezekanavyo.
Hali ya uchumi ilivyo na watoto kukaa nyumbani, tutajipata sisi wazazi tumekula karo zao, na baadaye itakuwa ni shida mtoto kurudi shuleni ama watoto wengine wakose masomo kabisa na kabisa.
Walimu wako serious. Kwa hivyo kuambia wazazi, naweza waambia wazazi waachane na watoto wao wakae nyumbani kwanza mpaka huu mgomo uishe.
Walimu hao wamekiri kutorudi kazini hadi ambapo katibu mkuu wa chama hicho Titus Akelo atawapa taarifa ya kurejea kazini. Brian Tobiko, Runinga ya KU.